Alafu wewe mtu shabiki unasema ukija tunakuwa uwanjani. Haya watu wamekaa. Kaka anavyokuambia mpaka sasa hivi tiketi hazijaisha. Mimi nilikuwa naona kama ni kauli ya kibaguzi, ni kauli ya kikatili, ni kauli ambayo haijafuata maadili, yani ni kauli ambayo hailindi usalama wa raia. Kwa sababu gani? Tumeona kipindi Madrid anacheza na Arsenal, si ndio? Mashabiki karibia 6,000 wa Barcelona walinunua jezi za Arsenal na wakaenda kumshangilia Arsenal, sio? Unanielewa? Kwa hiyo unaona kabisa Manchester akienda kucheza yaba na Manchester City, kuna timu zingine wanaenda kununua jezi za Manchester City wanavaa na kwa utani na ushabiki sio uadui. Yaani sifikie mahala ionekane kwamba mpira sasa umekuwa ni hatari kiasi hicho, kwa sababu me I believe Zanzibar ni nchi yenye amani. Yaani bro, ukiona sehemu wahenga wanakuambia kuna askari wengi, ujue amani hakuna hapo.
Kwani unadhani kwamba tunafahamu kwamba watu wa Zanzibar wengi wacha Mungu, na kwa kauli hizi ambazo Simba wamezungumza, unaona kwamba wanaweza wakakosa wale watu ambao walitamani kwenda kushuhudia mchezo huo?
Ya usalama utakuwa ni mdogo kwa sababu tayari sio kutishia. Unajua wamezungumza hadi swala la makaburi ya Kisutu, si makaburi ya huko wapi kwa Zanzibar huko Mwanakwerekwe.
Mwanakwerekwe.
Mwanakwerekwe huko, ina maana ukitafsiri hiyo kauli, makaburini apelekwi mtu mgonjwa, ndugu yangu, anapelekwa mtu amekufa. Ina maana sisi wa Tanzania kwa sisi, baada tuwatishe Berkane, tunatishana sisi kwa sisi. Sasa ileti maana kwenye mpira. Kama mashabiki wa Berkane wa Tanzania wakiamua kwenda kushabikia Berkane, kosa lao liko wapi? Kuna mashabiki wa Berkane wa Tanzania wamevaa jezi, kosa lao liko wapi? Kwani wale mashabiki wa Berkane wa Tanzania wakienda kuishabikia Berkane ni kosa?
Sio kosa.
Na kwamba wenyewe wakienda kushangilia ndo Berkane anapata matokeo. Alafu kitu kimoja tu anashindwa kuelewa, Berkane alishazoea kucheza viwanja vyenye vurugu. Acha bongo, washazoea kucheza viwanja vina mabomu, mafataki. Ukiangalia dabi zao kule ni hatari kaka, lakini Berkane anaenda kwa Wydad anamkanda, anaenda kwa Raja Casablanca vizuri tu, anaenda kwa FAR Rabat anambabua. Kwa hiyo bro, sio aina ya timu ya kusema kwamba inaandafia mashabiki. Hadi Berkane anakuwa bingwa Afrika mara 5 kwenye upande wa shirikisho, ina maana fitina nyingi za mpira anazijua. Haya maswala ukae airport masaa 3, masaa 4, 5. Yaani naona naweza nikasema ni kelele za mbu nje ya neti. Jana tunaona watu wamekaa nje airport pale zaidi ya masaa 5. Sasa zile ni kelele za mbu nje ya neti. Yaani kwa timu kubwa kama Berkane, wale wanafanya warm up, wafanye mazoezi. Kwa hata mwakalishe masaa 6, wakienda hotelini wanapumzika zao, kesho wanapasha misuli kwa sababu kocha hana mbinu nyingine mpya. Ni kupasha tu misuli, vijana ingieni uwanjani.
Tukacheze mechi
Tukacheze mechi kwa sababu kuwaweka masaa 3 pale sio hujuma, labda ni utaratibu za airport, lakini bado hujawakomoa. Berkane bro, mara mwisho kufungwa goli 3 kwenye mchezo 2025.
miaka miwili nyuma.
Miaka miwili nyuma ndo alipigwa goli 3. Sasa wewe unamleta Amani sasa anaenda kumuua goli 3. Berkane huyu.
Kwa hiyo timu yako ya Simba huioni kwamba inakwenda kushinda goli 5 katika uwanja wa Amani? Tumeona Mzee Dalali Mwina Seif Kaduguda anakuambia Simba anakwenda kushinda goli 4.
Kaka, iko hivi, kiuhalisia inabidi tukubaliane na mazingira. Berkane sio timu dhaifu kama watu wengi wanavyodhani. Yule ni bingwa wa Morocco tangu mwezi wa 3 katangaza ubingwa wa Morocco. Na licha ya kutangaza ubingwa, Berkane kwenye hatua hizi za awali, makundi hadi kuja fainali ndio timu ilikuwa inatoa dozi. Yaani ukikutana naye ukila mbili unasema alhamdulillah, Mungu amenionea huruma. Kwa hiyo timu dhaifu kiasi hiko. Me I believe kusema kwamba tumzuie Berkane asipate chochote kitu ni ngumu kutokana na safu ya ulinzi tulionayo. Unajua Simba tuna safu ya ulinzi ya kawaida sana. Wote wale mabeki ni namba 5. Ukimwangalia Abdurazak Hamza namba 5, ukimwangalia Che Malone Fondoh namba 5, ukimwangalia huyu Kalamu Chalabuni namba 5. Hatuna namba 4. Unajua pale kwenye beki lazima pale kuna mtu ana uwezo wa kumtuma mwenzake kwamba bana nenda mimi nabaki. Umeelewa? Na ukiangalia Berkane wakifika kwenye box kaka, ni kama nyuki wanavyoshambulia.
Sawa.
Yaani zinapigwa tiktaka hapo kati, mtu unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa aina ya mabeki tulionao kuna penati nyingi, zile penati ambazo Morocco ilishindikana. I believe hapo nani hapo kwa Zanzibar New Amani Complex itawezekana.
Ndio Amani eh.
Kwa hiyo ni ngumu kucheza dakika 90 kumzuia Berkane asipate goli. Dakika 90 ukamfunga Berkane goli 2 au goli 3. Ni uongo.
Kwa mantiki hiyo ni Simba ikienda kutoa ubingwa.
Msimu huu kwa kweli bado, kwa sababu bado tuna ile slogan ya kuandaa timu. Tukomae kuandaa, lakini kusema kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, bora hata ingekuwa ni timu nyingine, sio Berkane. Alafu Berkane ambaye amekutangulia goli 2. Kwa sababu wale watu wana wachezaji kaka. Yule Lamine nani yule kiungo wao hapa, Lamine Kamara.
Mweusi
Yule mweusi, yule mmoja tu anaamua matokeo.
kiungo wa kazi.
Yule ni hatari, thamani yake.
Mtoto mdogo?
Yule Lamine Kamara thamani yake ni bilioni imefikia 38. Yaani uwekezaji wa Simba wa Jayrutty miaka 5 ndo thamani ya ule mchezaji Kamara.
Nani ya kama
Alafu yuko pale. Alafu wewe mtu shabiki unasema ukija tunakuwa uwanjani. Haya watu wamekaa. Kaka anavyokuambia mpaka sasa hivi tiketi hazijaisha. Tunavyoongea mimi na wewe.
MCHOME, mbona umesema zimeisha?
Zimeisha lini? Ingia kwenye mfumo uone. VIPB zipo. Ule wanaita sijui nini wings zipo. Ukiandika ile wanaita saa ile South sijui nini ile ipo. Zimeisha lini?
Kwa tiketi za kumwaga.
Tiketi zipo. Wewe mtu unamwambiaje shabiki wa Simba kwamba bana sikiliza, uwe Simba, uwe ndani ya Simba, uwe nje ya Simba.
Kama uitaki mema usikanyage Zanzibar.
Sasa utamjuaje? Kwa sababu siri iko ndani ya moyo. Mzee Dalali ametupa historia ya miaka 93. Brother, wewe nikupe historia ya miaka 93. Sio? Vijana wengi washabikia mpira na watoto 2000. Pale Mzee Dalali alikuwa anamsema Azim Dewji.
Kwa Mzee Dalali kampasua Azim Dewji.
Sasa mimi ndo najiuliza unaendaje kumsema Azim Dewji akati ile familia ndio iliyofikisha Simba hapa ilipofika? Sikiliza, mwaka 93 kuna kisa kimoja kiliwahi kutokea. Simba alienda kucheza mashindano haya fainali na Stella Abidjan wa Ivory Coast wale watu. Ilivyopigwa ile mbungi golini alikuwa Mohamed Mwameja.
Sahihi.
Wachezaji walikuwepo mule wakina Kibaden ndo alikuwa kocha, kina George Masatu wachezaji wale.
Sahihi.
Simba ile fainali Azim Dewji alikuwa mwenyekiti wa Simba. Azim Dewji akaahidi kwamba kila mchezaji atapata kia moja.
Kipindi hicho kia ndio ziko kwenye
Kaka, unavyozungumzia kia ni sasa na zile range za Harmonize.
MCHOME.
Mimi nakupa za ndani, yani kia ya 93 ni range za Harmonize.
Ndio.
Zile range anazotamba nazo. Sasa yule mzee akasema benchi la ufundi, wachezaji, timu nzima nawapa kia kama mtalileta likombe hapa. Kwa kipindi hiko akina George Masatu, George Masatu kweli. Huyo Juma, huyo Mohamed Mwameja huyo anadaka hadi zambi za watu.
Hatari.
Hatari, mpira upiti. Watu wameenda kukichafua kule Ivory Coast. Chuma nyau nyau. Si unanielewa? Hiyo Novemba 14, 1993.
93.
Novemba 27 ngoma inapigwa hapa shamba la bibi. Uhuru Stadium.
Uhuru hiyo ngoma yotemeke hapo.
Mzee anaangalia lile mbungi lililopigwa kule, anasema hapa hatutoki. Hawa watu hapa Stellani Abidjan hawa hapa Uhuru hawatoki.
Hawa tu.
Na mimi ni shahidi gari nyingi itakuwaje? Mzee akafelisha mechi.
Mzee akaweka mkono nyuma.
Mzee akasema liwalo na lioya we, achia goli. Yaani inasemekana, mimi nilikuwa sijazaliwa, kwamba ule mzee kuna wachezaji aliwanunua akawapa rushwa ili mradi wacheze chini ya kiwango. Si unanielewa? Kwa hiyo ile mechi Simba tukapoteza kwa goli 2.
Kwa kina Mzee Dalali na visilini mpaka leo.
Kwa mzee Dalali inaonekana ile kitu limuuma, ndio maana anasemaje usitie mguu nyuma. Sasa mimi najiuliza mzee Dalali kweli yule ana uwezo wa kumzuia Azim Dewji asije? Ana uwezo wa kuizuia familia ya Mo Dewji usikanyage uwanjani?